Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali ni klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans unaingia uwanjani mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, wakiendelea kuzisaka alama tatu muhimu kwa ajili ya kwenda kuzikusanya kuelekea hapa nazungumzia hii raundi ya pili ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ambapo nafahamu ya kwamba hii ni raundi ya lala salama. Kila kitu kinakwenda kujulikana, bingwa nani anashuka daraja, kila mmoja atakwenda kujua. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media, karibu tutizame kikosi cha Young Africans kinachoanza katika mchezo dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ukiwa ni mchezo wa pili kwa kocha Hamdi, kocha mpya wa kikosi cha Young Africans mara baada ya kuweza kukabidhiwa timu, ambapo mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya JKT Tanzania, ambapo uliweza kushuhudia akiweza kupata sare ya kwanza ya 0-0 na kuondoka na alama moja Jenerali Isamuhyo pale Dar es Salaam Mbweni. Sasa kikosi cha Young Africans ambacho amekiandaa kocha Hamdi kuelekea mchezo huu wa KMC amekitangaza mapema kabisa, kila mmoja aweze kujua nani anaanza katika kikosi cha kwanza. Na mimi nikaona si vyema nikusogezee kikosi hicho uweze kujua, ambapo golini anasimama Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu ya kwamba kidogo amekuwa hayupo katika ule ubora ambao aliokuwa nao kwa msimu uliopita, lakini mara baada ya ujio wa kocha mpya anasema ya kwamba anakwenda kumtengeneza Diarra mwingine tena wa kuweza kupata clean sheet. Kumbuka ya kwamba mpaka sasa na clean sheet 8 katika michezo 14 ambayo ameweza kucheza mpaka sasa, akiwa langoni. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia Diarra wa kocha mpya, ambavyo kocha amesema ya kwamba anakwenda kumrudisha katika makali yake mara baada ya kile kilichoweza kutokea hapa katikati, Yanga kufungwa fungwa na kudraw, ndio kitu ambacho kimesababisha aweze kupoteza hizo clean sheet. Sasa katika upande wa beki namba 2 anasimama si mwingine bali ni Kibwana Shomari. Unafahamu shughuli yake, ni moja kati ya mabeki ambao wamekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Tungesema basi kwamba kocha Sead Ramovic angeendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, pengine Kibwana Shomari angeendelea kukipiga sana pale katika nafasi ya namba 2, kwani kocha huyo alionekana kumwamini sana Kibwana Shomari na kuweza kumpatia nafasi ya kuanza katika michezo ya ligi kuu na hata ligi ya mabingwa barani Afrika wakati Young Africans ilipokuwa ikiweza kushiriki katika michuano hiyo. Kwa hiyo anaanza katika mchezo huu, mchezo wa KMC kama beki namba 2. Kocha Hamdi amempatia nafasi na yeye aweze kumtizama mara baada ya mchezo uliopita alipewa nafasi ilikuwa ni Israeli Mwenda ambaye alicheza upande huo, lakini leo atakuwepo hapa. Nazungumzia simu nyingine bali ni Kibwana Shomari. Lakini kwa upande wa beki namba 3 hapo anazungumzia atakuwepo Isa Shadrack Kiboko. Nafahamu shughuli yake, kazi kubwa ambayo amepewa ni kupandisha mashambulizi, kurudi kukaba katika nafasi yake vizuri kabisa bila kuacha mapengo yoyote. Lakini mwalimu ameweza kumsisitiza Isa Shadrack Kiboka kwamba aongeze umakini anapokuwa akipiga pasi zake za mwisho ama zile krosi zake za mwisho anapopiga, anapaswa kutizama anampigia nani na sio kupiga tu kama ilivyokuwa katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambapo hakukuwa na muunganiko mzuri kati yake yeye na zile krosi, ama hapa nazungumzia pasi ambazo alizokuwa akiweza kuzitoa kuelekea kwa washambuliaji. Kwa hiyo hilo anapaswa kulizingatia katika mchezo huu ambapo mwalimu ameweza kumwambia hilo. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atakuwepo Bakari Ibrahim Hamadi Bacca. Unafahamu shughuli yake, ni moja kati ya mabeki wakati wazuri kabisa ambao wanaunganisha safu ya ulinzi ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, na unafahamu shughuli ya Ibrahim Bacca katika eneo la katikati. Mwalimu anasema ya kwamba ameona ni vyema na haki kabisa kuendelea kumtumia Ibrahim Bacca kwa sababu ya ule ubora ambao anampatia mazoezini na kuona ya kwamba ni mtu ambaye anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Lakini kwa upande wa beki namba 5 anasimama Dickson Job. Mwalimu ameendelea kuvutiwa pia na uwepo wa Dickson Job katika eneo la ulinzi, hivyo basi utakwenda kushuhudia akiweza kusimama katika michezo inayokuja, akisema ya kwamba ni beki ambaye ataendelea kumpa nafasi kwenye kikosi chake, kwani ana matumaini ya kwamba anajua nini anachokifanya anapokuwa katika eneo la golini. Kwa hiyo hilo alina doubt kabisa. Lakini kwa upande wa namba 6 mwalimu amesema ya kwamba Khalid Aucho aendelee kusimama hapo, kwani ubora wake ndio kitu ambacho kimemfanya aendelee kuamini kwamba Khalid Aucho ni miongoni mwa viungo bora kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Uwepo wa Khalid Aucho unaongeza thamani katika kikosi cha Young Africans kwa sababu anakuwa anaunganisha kati ya safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji ambayo kwa sasa anakuwa anaimiliki yeye pale katikati. Hivyo basi shughuli ni moja tu, kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi katika mchezo dhidi ya KMC na kuondoka na alama 3, kwa sababu ni jambo muhimu, kwa sababu ametoka kuweza kudraw mchezo uliopita. Hivyo mwalimu amesema ya kwamba majukumu yanapaswa kuwa ni kupata ushindi katika mchezo wake wa pili. Lakini kwa upande wa namba 7 mwalimu amependa kuanza na Maxi Mpia Nzengeli. Shughuli yake ni pevu kweli kweli. Max Nzengeli ametoka kwenye majeraha, ndio maana ulikuwa ukiweza kuona alikuwa apewi nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu bado alikuwa akiweza kufanya recovery taratibu kurudi kwenye uhalisia wake. Hivyo basi madaktari wamesema ya kwamba sasa ruksa Max Nzengeli kutumika katika michezo yote na kwa dakika zote, kwamba hali yake kwa sasa iko vyema kabisa. Kwa hiyo Max Nzengeli anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi hiki dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini kwa upande wa namba 8 atakuwepo Mudathir Yahya. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota ambao Mudathir Yahya kila mmoja anafahamu shughuli yake katika eneo hapa anazungumzia eneo lile ambalo huwa anasimama. Hapa anazungumzia namba 8. Mwalimu anasema ya kwamba shughuli ambayo huwa anaifanya kwenye kukaba katika mchezo wake wa kwanza aliuonyesha, umeendelea kumpa matumaini ya kwamba anastahili kuanza katika kikosi chake. Kwa hiyo ameweza kumpatia nafasi hapa, anazungumzia Mudathir kuanza katika mchezo huo dhidi ya KMC. Lakini kwa upande wa namba 9 mwalimu ameendelea kusimama na Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu ya kwamba Dube amekuwa kidogo kuna wakati alianza vizuri mara baada ya kuweza kutoka kwenye maombi ambayo aliweza kufanyiwa na hatimaye akakaa sawa, lakini kwenye mechi hizi kidogo nafasi ambazo alikuwa anazitengeneza pengine anatoa assist lakini kufunga, mwalimu amesema ya kwamba amepata tiba ya hapa, anazungumzia Dube kuweza kuweka katika nyavu. Sasa tunachokwenda kusubiri ni kuona tiba gani hiyo ambayo ameweza kuitoa kwa Prince Dube kwa kuweza kumpatia nafasi ya kuanza kwenye kikosi chake cha kwanza kabisa katika mchezo wa pili wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo anataka kuweza kupata matokeo mazuri ili kuanza mwanzo mzuri kabisa kwenye kikosi chake. Kumbuka kocha Hamdi ndio kwanza ndo mechi yake ya pili. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia nafasi ambayo amempa Dube kama ataifanyia kazi. Lakini kwa upande wa namba 10 sasa hapa atakuwepo si mwingine bali ni bwana harusi Stephane Aziz Ki akisimama katika eneo la namba 10. Unafahamu ya kwamba uwepo wa Stephane Aziz Ki unaongeza nguvu na hali ya upambanaji katika nafasi hiyo, ambapo mwalimu anasema ya kwamba anahakikisha kwamba wanatengeneza nafasi nyingi za kupata magoli ili waweze kujiweka katika hali nzuri, kwa sababu pengine wakipoteza mchezo huu itakuwa ni kama wanapoteza matumaini ya ubingwa kwa timu yao. Hivyo basi mchezo huu ni wa thamani sana na wanapaswa kuweza kuondoka na alama 3 mbele ya KMC, ambao KMC na wao wanasema ya kwamba wanahitaji alama 3 kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo ni shughuli pevu kweli kweli. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo si mwingine bali ni Clement Mzize. Unafahamu shughuli yake, top scorer wa kikosi cha Young Africans Kwa wakati huu ukiweza kushuhudia hilo ambalo linakwenda kutokea, ambapo Young Africans wao wanasema ya kwamba wanahitaji Clement Mzize aondoke na kiatu cha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi hayo atakaweza kujili katika mchezo huo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ni kati ya Yanga dhidi ya KMC, huku KMC akiwa ndio mwenyeji na unafahamu ni uwanja ni wa kwake, kwa hiyo kila jambo litakwenda kutokea hapo, na Young Africans wao wanazitaka alama tatu ili wasogee kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.